Kwa mjibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera William Mwampaghale, amesema kuwa wanamshikilia mtuhumiwa huyo na watamfikisha katika vyombo vya sheria kwa ajili ya kujibu tuhuma zinazomkabili za kuhusika katika mauaji ya aliyekuwa mke wa mwenyekiti wa mtaa wa National Housing kata ya Rwamishenye manispaa ya Bukoba.
Baada ya kutekeleza mauaji alitoroka akaenda kwenye maficho, njaa imemfichua, akarudi Kashai kwa shangazi yake ili atafute chakula, lakini watoto waliowakuta pale walikuwa tayari wana taarifa zenu ambazo mlikuwa mmeshazitangaza kwamba huyu anatafutwa, wakatujulisha, tukafanikiwa kumkamata. Tumemkamata juzi tarehe 19 majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo tunaye, tunamhoji na hatimaye tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria.
Mbali na kumshikilia mtuhumiwa huyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera amesema kuwa wanaendelea kushirikiana na viongozi wa baadhi ya madhehebu ya dini ili kuweza kutokomeza mauaji yanayoendelea katika mkoa wa Kagera. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.